Kama alivyosema huyu mtoto ana baba na mama yake. Mtoto huyu anaitwa Chorobi Mkojani bin Darwishi Tarabushi Kifaru, ambaye huyo Mkojani ni mimi. Huyu mtoto ni mhuni, ni mtoto tu ambaye ana wazazi wake, lakini kaamua kuishi kama chokoraa. Mimi na mama yake tuliachana. Huyu mama yake nilimkuta polisi, kakamatwa Buguruni Kimboka, akaenda kufanya biashara za ukahaba, ndo sababu ya kumwacha mama yake. Huyu mtoto yuko barabarani sasa hivi anafanya masuala ya uhuni kama mama yake. Sasa hapa hakuna safari ya Ulaya wala safari ya kwenda kokote kule. Wewe upo hapa hapa na sio yatima. Kwa hiyo mimi nimekufa, au sio? Umechoka kuniheshimu, unaenda kunitangaza kwa watu kwamba mimi nimekufa. Unataka kunipigia hela. Mimi nimekufa. Mimi nimekufa.
Hapana.
Sasa kwa nini unaenda kusema kwa watu? Ngoja, anaenda kusema kwa watu kwamba nimekufa.
Hapana, usifikie huko bwana.
Sasa afe mmoja kati yetu.
Utaua.
Alafu wewe una promoter wote. Wewe unajifanya promoter, si unachukua watoto unawapeleka Ulaya. Ana kipaji gani huyu?
Kipaji.
Ana kipaji gani huyu? Gerere hii katika nyumba yangu. Ondoka. Unajifanya mimi nachukua watoto nawapeleka Ulaya. Ngariba mkubwa wewe. Kashafanyiwa suna, usiniletee mambo yako ya kihuni hapa. Eti oh, mie mtoto ana kipaji, Diamond ajaye. Ana Diamond gani huyu? Wewe hapa hakuna kwenda Ulaya wala Buguruni, ni wa mwana wa hano hano, ni wa hapa hapa.
Kuna nini mpenzi wangu Kijiko? Mbona simu yako imenishtua?
Labda tu nikwambie kitu kimoja Halima. Nimegundua uliniambia mpenzi wako anaitwa Mkojani, eh?
Ndio.
Basi leo nimegundua kitu. Kusema ukweli, kuanzia leo mimi nasema mimi na wewe basi.
Sasa kwa nini?
Kwa nini hujui? Labda nikuulize kitu kimoja. Si una mtoto wako anaitwa Chorobi?
Ndio.
Sasa leo nimekuja kugundua huyo Chorobi alikuja kwangu akahitaji msaada na akatangaza kuwa wazazi wake wote wamefariki. Kati ya baba yake na mama yake wote wamefariki. Nikataka kujua yule mtoto nani anayemlea, akaniambia ni mjomba wake. Sasa nikataka kujua kwa mjomba wake, nikaenda, ndo nakutana na huyo bwana anaitwa Mkojani. Kumbe Mkojani ni mkorofi vile. Hapana, mi siwezi kuendelea kuwa na wewe.
Sasa kwa nini mpenzi wangu Kijiko jamani?
Nimegundua kwamba Mkojani bado anakupenda mpaka leo.
Yaani Kijiko unataka kuniacha na haya machungu unayeniambia, unaniambia si mtoto wangu alitaka kwenda Ulaya, sijui unaniacha. Mimi nikiwa kama mama, unajua naumia kiasi gani jamani? Eh?
Nikwambie kitu Halima, huwa anaheshimu sana hisia za mtu. Nilivyoona, yani leo nimemgundua kabisa yule bwana bado anakuhitaji. Na ndio maana analeta tabu zote. Mimi nikwambie tu kitu kimoja. Kama inawezekana, mimi niko tayari kukusaidia. Labda niambie, je, uko tayari mimi nikusaidie?
Mimi nipo tayari, nisaidie.
Uko tayari?
Nisaidie.
Basi mimi niko tayari kukupa mwanasheria wa taasisi yetu ili aweze kukusaidia wewe.
Naomba nisaidie mpenzi wangu Kijiko.
Uko tayari?
Niko tayari. Nakupenda sana. Naomba nisaidie.
Nakupenda pia Halima. Sawa.
Mama. Eh, mwanangu. Vipi tena mwanangu?
Shikamoo mama.
Marhaba mwanangu. Karibu.
Asante. Nilikuwa nimekumisi, nimekuja kukutembelea mama yangu.
Hata mimi mwenyewe nimekumisi. Karibu mwanangu.
Lakini mama, nimetoroka.